Rai yangu kwenu ni kwamba mabadiliko yote ambayo tunaenda nayo tusitoke kwenye misingi ambayo imeanzisha hivi vyuo. Pamoja na kwamba mabadiliko duniani ya ndani na nje yanatusukuma kutransform taaluma, lakini mahitaji ya nyakati, teknolojia na vitu vingine, lakini tusitoke kwenye msingi na dhana nzima ya uanzishwaji wa hivi vyuo ambao lengo lake halikuwa kutengeneza intellectuals. Lengo lake lilikuwa ni kutengeneza wafanyakazi, wataalamu katika nyanja husika. Tunaweza kuona dira ya chuo kuwa kinachoongoza kwa kutoa elimu yenye kuleta mabadiliko chanya yenye kujenga uwezo wa biashara. Hiyo ndio dhima kuu ya hiki chuo na ndio dira kuu ya hiki chuo. Kama hiyo ndio dira, maamuzi yetu yote yajikite hapo, kwamba ithibati tunazoomba, kozi tunazo introduce, mifumo tunayoitengeneza hapa ni kwa kiasi gani inaenda kuleta mabadiliko chanya yenye kujenga ama kuwajengea Watanzania uwezo wa kibiashara.
Mwaka huu mwezi wa 10 tunaenda kuanzisha program ya Digital and Technology Solution ambayo ni program ya uanagezi. Wanafunzi watakuwa wanasoma CBE semester moja, alafu semester moja wanaenda mamlaka ya serikali mtandao ili kujiendeleza zaidi na kupata ujuzi kwenye maeneo ya teknolojia. Na hivyo sasa wanafunzi wetu watakuwa wanapata ujuzi zaidi. Ambako pia mwaka huu kwa mara ya kwanza tumeanzisha program ya double degree Bachelor Program in Business Administration, ambako wanafunzi wale tayari tumeshawadahili wako madarasani, watasoma miaka 2 hapa CBE Dar es Salaam, na baada hapo mwaka wa 3 na wa 4 wataenda nchini China katika chuo cha Southern Western University of Finance and Economics, yani SUFE, wataenda kusoma mwaka wa 3 na wa 4, na wakimaliza watapata double degree certificate, yani watapata certificate ya CBE na certificate ya SUFE.